Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
pasua bahari,
pasua bahari,
haufananishwi wewe,
haufanani
Oh,
kitu kingine,
haufananishwi wewe,
haufanani
wewe ni mfalme wangu, wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
mtuliza mawimbi, haufananishwi wewe,
mawimbi, haufanani na kitu kingine,
Oh, haufananishwi wewe,
haufanani na kitu.
Unafanya mambo, unatoa faraja, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi, unatoa faraja, haufananishwi wewe ni Bwana, Bwana haufananishwi wewe, wewe ni Bwana, Mwokozi wangu haufananishwi wewe. Oh, yeah. Baba yangu haufananishwi wewe, oh, kweli Yesu haufananishwi wewe, wewe ni Bwana, hey, haufananishwi wewe, wewe ni Mfalme wewe, kweli haufananishwi wewe. Oh, Bwana wangu haufananishwi wewe, wewe ni mfalme mwema, Bwana haufananishwi wewe, oh, kweli Yesu haufananishwi wewe na kitu kingine Bwana, Bwana haufananishwi wewe. Si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya Bwana, haufananishwi wewe na kitu kingine. Kweli haufananishwi wewe, wewe ni mfalme wewe, si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya Bwana, haufananishwi wewe. Oh, kweli haufananishwi wewe. Anafanya mambo Bwana, ndio. Hey. Unafanya mambo. Hey. Unatoa faraja. Mwanadamu wewe. Unafanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Unatoa faraja ambayo Bwana wewe haufananishwi wewe. Wewe ni mfalme yeye. Bwana haufananishwi wewe. Wewe ni Mungu wangu, Mwokozi wangu haufananishwi wewe. Wewe ni Baba, kweli haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe Bwana uliyepo, uliyekuwepo na utakayekuwepo milele yote.
usiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Uliumba vitu vyote kwa ajili yako, ukaniumba mimi, ukaumba wanadamu, ukaumba vitu vyote kwa ajili yako. Tumekutanika hapa na kukusanyika hapa si kwa ajili ya shauri letu, bali kwa ajili ya shauri lako. Wewe ndiye uliyetuita tangu mwanzo, tukasikia sauti yako na tukafuata kile ulichotuitia. Tuko pamoja kama mtu mmoja, tukiwa na roho moja na nguvu moja na sauti moja, tukiliita jina lako, tukilitukuza jina lako, tukikuabudu wewe na kukusifu, unayetutendea maajabu asubuhi, mchana na jioni. Daudi anasema, hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako lanifariji. Bwana, umetufariji, umetufariji, umetutendea mambo ya ajabu. Na mwezi huu kwa kuwa ni mwezi wa kutendewa maajabu, tuko tayari kuyaona, na kwa kuwa tumepewa macho ya kuyaona na tumepewa masikio ya kuyasikia. Baba uliyeumba mbingu na nchi, utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako, enzi yote, vitu vyote, mbingu na nchi ni yako. Ndiko kuliko na kiti chako cha enzi, na duniani umeweka miguu yako. Na sisi watoto wako ndiko Bwana ulikomwaga baraka chini ya miguu yako, ili tupate kuzitangaza wema na fadhili zako asubuhi, mchana na jioni. Malaika wanavyoanguka mbele za kiti chako wakisema, mtakatifu, mtakatifu, uliyeinuliwa juu sana. Nasi tunakuinua asubuhi ya leo, nasi tunakutukuza na kupaza sauti zetu na kelele za furaha na shangwe na vigeregere na makofi na vinubi na matari na sese na njuga, yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana hakuna mwenye kustahili kusifiwa ila wewe unayekaa katikati ya sifa. Bwana pokea sifa, Bwana pokea utukufu, Bwana pokea heshima, Bwana pokea adhama, Bwana pokea enzi yako, maana sisi tu kazi ya mikono yako. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Amen. Tumpe Bwana makofi. Haleluya. Siku ya furaha ni leo, siku ya furaha ni leo. Watu wote wafanye nini? Wafurahi, wamtukuze Bwana. Si ni kweli? Yaani leo ujae furaha mpaka maji yamwagike. Amen. Hakuna kitu kama uponyaji wa kufurahi. Ukacheka, yani unapona kabisa. Yaani bila hata kuombewa. Yaani watu wengi watapata uponyaji wa hali ya juu sana. Amen. Amen. Haleluya. Nina mambo machache ya kuzungumza na wewe. Somo langu linasema nguvu ya umoja hujenga ushirika na mahusiano. Nguvu ya nini? Hujenga ushirika na nini? Pengine watu wengine hawajui hata mahusiano ni nini, ushirika ni nini. Lakini nataka nikuambie nguvu ya umoja. Mungu alipoumba mwanadamu hakumuumba peke yake, alishirikiana na nafsi zake mbili. Alishirikiana na Yesu ambaye ni neno la Mungu, na pia alishirikiana na Roho Mtakatifu ambaye ni mkono wa Mungu unaotenda kazi hata sasa. Haleluya.
Akasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya. Na tumfanye mtu. Hakusema na nifanye mtu, alisema na tufanye. Tukaona nguvu ya umoja ikaleta ushirika na mahusiano, na vitu vikafanyika, vitu vikawepo. Maana Mungu hakuwa peke yake. Mungu alikuwa na mshirika wake ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alifanana na mwanadamu na alivaa mwili kama wa mwanadamu na alichukua mateso ya mwanadamu na akayaondoa mateso kwako akayaweka kwake, ili sisi tuweze kuwa huru na tuweze kufurahia maisha. Nimekwambia Mungu kusudi lake ufurahie maisha, sio kuhuzunika. Na usihuzunike wala usifadhaike juu ya jambo lolote, hata kama una chakula. Sema mimi chakula nikitoka hapa nitakikuta. Usiniulize kwamba kitatokaje, kitakujaje, we amini tu. Yeye aliyeumba mbegu ili akupe chakula wewe ulae, basi utapata. Amini, nguvu ya umoja itakwenda kufanya kazi. Kama tulivyoshirikiana pamoja katika kumsifu, kumwabudu Mungu pamoja, tukawa na sauti moja na roho moja, Mungu anaenda kutenda maajabu katikati yetu. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu, kuumbwa kwetu ni katika kutimiza takwa la ushirika, takwa la ushirika, takwa la umoja, takwa la mahusiano. Kama Mungu anahitaji watu washirikiane naye, maana neno lake linasema kwenye kitabu cha Warumi 8:28, anasema Mungu, sema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia. Oho. Kwa hiyo Mungu ukishirikiana naye katika kufanya kazi yake, ukifanya pamoja na Mungu kwa sababu unampenda, huwezi kufanya na kazi na mtu ambaye umpendi. Ni kweli eti? Unaweza ukafanya kazi na mtu ambaye mpendani? Unaweza ukamwoa mwanamke ambaye umpendi? Unaweza mkazaa na watoto mkawa na familia? Haiwezekani. Hamwezi kusali pamoja mkaabudu pamoja kama hampendani. Ukiona watu wanaotoka ni wale walikuwa wanatuchukia. Mtume Yohana anasema walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Waliondoka ili wawe dhahiri kwamba hawakuwa wa kwetu. Walio wa kwetu wanakaa na wanaendelea kuyashika mafundisho ya Bwana Yesu ya uzima, na wanaendelea kustawi na kupona na kukua katikati yetu. Tunapojenga umoja, kuna nguvu inaenda kutokea, kuna maajabu yanaenda kutokea. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, lakini viwili vinafanyaje? Ni nguvu ya nini? Anasema heri wawili kuliko mmoja. Anaandika Mhubiri, heri wawili kuliko mmoja. Mmoja akianguka, mmoja atamuinua. Iko nguvu katika umoja. Mwambie jirani yako, iko nguvu katika umoja. Tukishikamana pamoja, tutajenga pamoja, na tukijenga pamoja tunajengeka. Haleluya. Basi ngoja nikupe taarifa. Wewe umeumbwa kwa ajili ya watu wengine. Mimi Mwemezi nimeumbwa kwa ajili yenu. Haleluya. Haleluya. Hata kama unipendi, ukubali tu. Maana yake usingekuja kama si kwa ajili yako. Mimi nimekuja kwa ajili yako, na wewe uko kwa ajili yangu. Kwa hivyo Mungu hakumuumba mtu kwa ajili ya binafsi yake, amemuumba mtu kwa ajili ya wengine. Mimi nipo kwa ajili yako. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Mtu akinila hataona njaa kamwe, hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hivyo katika takwa la ushirika linalozaliwa na umoja, Mungu alitamani kuona watu wanashirikiana. Na ndio maana mwanamke na mwanaume wanapokutana wakakubaliana kuoana wanaitwa mwili mmoja. Takwa la umoja linazaa ushirika, na ushirika unaleta mahusiano, na mahusiano yanajenga familia na jamii nyingine na taifa. Aya. Kanisa ni mwili wa Kristo ambalo umeshikamanisha viungo vingi, Na kila kiungo kwa mwenzake, na kila kiungo kinategemea mwenzake. Wewe unategemeka kwa mtu, na mtu anatarajia kuona manufaa kutoka kwako, na ndiyo maana wewe ni wa manufaa, sio wa muhimu. Maana vitu vya muhimu ni vya muda, bali vya manufaa ni vile vinavyodumu, na chenye manufaa kinafaa. Sema mimi nafaa. Aya. Aya. Mungu akasema na tufanye mtu. Hajasema na nifanye mtu. Siwezi kusema mimi kanisa nimejenga hili, nimejenga na mimi. Sisi tumejenga wote. Unakuta mwanaume wametafuta mali na mke wake, wanafukuzwaga kama kuku anayekula mahindi. Ni kweli sio kweli? Alafu ninyi kwa sababu hamjui sheria, yaani usikubali kufukuzwa kama kuku kwenye mji wako. Sasa wanaume mnichukie msinichukie, na waambia ukweli, kwa sababu ni takwa la ushirika, mlitafuta wote. Wakati una njaa alikuwa anapika chakula, wewe unatafuta kazi, unaleta pesa, mnashirikiana, si ni kweli? Hapo toka hapa, mwanamke gani? Sikujui, unakula unakunya. Bwana Yesu asifiwe. Tusifukuzane. Na ndio maana sisi hatuna sheria ya kufukuza mtu. Kila mtu anakuja kwa baba yake, kwa Mungu. Akiona hapa hapatosha anaenda sehemu nyingine. Akiona kula hapafai anarudi. Kwani kuna shida gani? Si kuna umoja hapa? Sameweka ushirika wake hapa, sametoa nguvu zake hapa. Karibu wote wana wa Mungu kwenu hapa, si ni kweli eti? Haleluya. Sasa sikiliza. Mungu amekuumba hivyo ulivyo, sema mimi hivi nilivyo, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Haleluya. Ni kwa ajili ya nani? Ya watu wengine. Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake. Ukiona mtu anapenda kujitenga tenga bila sababu, anatafuta mambo yake. Lakini mtu anayetaka kujenga umoja ili uzae ushirika, ushirika unakuwa mahusiano, mahusiano yanajenga jamii, na hatimaye taifa linakuwa na umoja. Na taifa lolote lenye umoja huwa lina ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa wenzetu walioendelea, walishatengeneza mifumo ya maisha yao. Umoja wao wameshauweka kwenye mtandao. Nilikaa na mfanyabiashara mmoja jana hapo, akaniambia hivi, baba, mimi siwezi kulala njaa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi nina mtandao wa watu. Akasema ngoja sasa nikusikilizishe. Rwanda, Burundi, Uganda. Wanamwambia nitakutilia pesa kwa banka kesho na tutakutumia na silipu baada ya pesa kuingia. Ananisikilizisha sauti. Nasikia sauti hii ya Mrundi, ya Mnyarwanda, ya Muganda. Unajua ukishajenga ushirika, ukishajenga umoja, ukiwa na mahusiano mazuri na watu, sio urafiki. Urafiki ni vitu vingine. Kuna umoja wenye nguvu unaozaa ushirika, na ushirika huo unazaa mahusiano. Mahusiano yale yanatengeneza fursa kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako. Ukiwa ndani ya kanisa kama hili lenye watu wengi, maana yake kuna joto. Mahali palipo na joto hakuna ubaridi. Palipo na joto, maana yake watu hawawezi kusikia unyong'onyo kwenye mioyo yao wala kuhuzunika. Furaha ya Bwana inakuwa katikati yao, na Mungu huwa anatenda miujiza katikati ya wingi. Wingi ni umoja, wingi ni ushirika, na huu ushirika unazaa mambo mengi, na humu kuna fursa. Kwa mfano mimi nimefungua kiwanda sawa sawa cha nguo. Wateja wangu wa kwanza ni nani? Hamnakubali kuwa wateja eti? Sikilize eti wanakubali kuwa wateja. Mnakubali kuwa wateja au hapana? Hamtaki? Aha, nitawauzia. Sasa nimefungua kiwanda. Wanunuzi wa kwanza wa bidhaa ni hawa. Ni walioko. Usitoke ukaenda kununua bidhaa kwa mtu mwingine.
Unanunua kwa ndugu yako. Na hata wakina Paulo, wakina Petro walifundisha kuwajali hasa ndugu waaminio, kuwapenda hasa ndugu waaminio, kufanya biashara pamoja na wale waaminio, kuwauzia waaminio. Haleluya. Wenzetu wale wanaovaa ugali wana umoja wa hatari. Hawawezi kumuona mwenzao analala njaa bila kumsaidia. Mimi naitaka dini ya msaada. Wanasaidiana mpendwa, hata kukopeshana hela, hawatozani riba, hawaandikishani. Ukifika tu anakuuliza unataka milioni ngapi? 5. Chukua. Hakuna maandishi. Na wao dini yao inakataa kumdhulumu Muislamu mwenzao. Sisi tuliookoka tunadhulumiana. Yaani ukimpa shilingi 50,000 ndio mmemfukuza. Hataki kukuona, na akikusikia anasema hili jitu litakuja kunidai hela yake. Hatujafa bado. Unatakiwa kufa kwa habari hiyo. Kufisha utu wa kale kwa habari hiyo. Kuwapenda ndugu, maana yake kupenda ni kufa mpendwa. Hujasikia mtu amesema nimekufa mpaka nimeoza. Amempenda mwanamke. Kafa mpaka amefanyaje? Unafikiri mchezo? Ni nguvu ya umoja, nguvu ya ushirika, nguvu ya mahusiano. Unampenda mtu mpaka yani unachanganyikiwa. Ukiona una mkate kidogo unatamani sasa mgawane hiki kidogo. Angekula na mwenzangu ajala. Bwana Yesu asifiwe. Unammegea. Hamjaona watoto walivyo wajanja hao? Wakinunua biskuti wanagawiana. Mtu mzima lota anafuki, analisokomezea lote. Ngoja nikupe kazi. Mungu amekuumba kwa ajili ya we. Hivyo ulivyo, mwambie jirani yako, hivi nilivyo, nimeumbwa kwa ajili yako. Mwambie hivyo hivyo ajue. Aha. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wengine. Hiyo ndio iliyo tofauti sana. Mungu wetu hajakopi na kupesti. Aliamua kutengeneza umoja ndani, ushirika ndani, mahusiano ndani. Nataka niulize waliooa. Waliooa kama mimi wanyoshe mkono. Waliooa, sio walioolewa, waliooa. Maanake kuna wanaume walioolewa. Nauliza waliooa. Waliooa, wanaume waliooa. Kumbe mpo. Waliooa mnyoshe mkono. Swali linakuja. Ngoja nikuulize, huyo mwanamke ni dada yako? Swali, ni dada yako? Dada yako ni nani? Nani? Mke. Aha. Umempata wapi? Kwa wazazi wake. Apataye mke upata kitu chema kutoka kwa nani? Aha. Kwa hivyo aliyetupa wake ni nani? Ni Bwana, si ni kweli? Mnaoneana aibu. Mnaoneana aibu. Kwenda kuoga wote. Ehe. Ndio maana Biblia inasema usimwache mke wa ujana, na Mungu anachukia kuacha. Kuacha? Kwa nini anachukia kuachana? Kwa sababu ninyi mlianza mkaaminiana, mkapendana, na hatimaye mkaanza kumwaga siri zote, unamwambia maneno yote, mimi nilikotoka kwetu, hata nguo nilikuwa navaaga suruali imetoboka toboka. Mwanamke anasema sawa, yani mimi nimekubali, nimekulavu mpaka nimezimia. Vyote mnaambizana. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unapata watoto. Mtoto mwingine anafanana mama, mwingine anafanana baba. Mnasema watoto wetu. Sasa wanawake wanakoseaga, wanasema watoto wako, lakini wakisha kuwa wanakuwa wakwa. Sasa wote ni wakwetu, maana ni ushirika, si ni kweli? Mimi ndio nimekupa mzigo ubebe, si ni kweli? Nimekubebesha mzigo, umebeba mzigo, tua mzigo, nipe mzigo wangu. Tulishirikiana kama msaidizi. Haleluya. Haya, katika mahusiano Hakuna mtu anayemuona mwenzake mbaya. Mnalala kitanda kimoja, mwenzako anapumua, mwingine anakoroma, mwingine ananyampa na hivi. Hakuna anayemwambia we usinyampe. Mnaaminiana na mtoki mkaenda kuambia watu jana baba anakoroma. Hamna. Tena ukisikia anakoroma unamshikashika mdomo. Ukiona ameachama sana unamfumba fumba. Haleluya. Umeona? Mungu amenipa msaidizi, si ni kweli? Kuhakikisha mimi ninapoasama usiku anifanyeje, anirekebishe. Akisikia na koroma ananipiga piga kidogo, anasema heri wawili kuliko. Sasa ninyi mlio na peke yenu muanze kumwambia Mungu tunataka umoja, si ni kweli? Na niwaombee leo muanze kupata wenzi, si ni kweli? Ehe. Amina, umesikia amina nyingi eh? Na kipindi cha baridi kama hiki tunahitaji kupashana joto, si ni kweli? Esther anacheka sasa hivi. Haleluya. Ngoja niache mambo ya utani. Tofauti zetu huleta ushirika. Tunatofautiana katika maumbile. Sawa sawa. Kuna wengine wafupi, wengine warefu. Kuna wengine wembamba, wengine wanene. Kuna wengine weupe, kuna wengine weusi sana. Hizi tofauti tulizonazo zinaleta hitaji la ushirika. Mtu mfupi ana nafasi yake na mtu mrefu ana nafasi. Mtu mnene ana nafasi yake na mtu mwembamba pia ana nafasi yake. Watoto hao unaowaona wana nafasi zao. Simuona nimewaita hapa, nimewapiga na konzi, simuona? Hawa watoto wanaweza wakakusaidia kufanya vitu vikubwa hawa. Hizi ni mashine hizi mnazoziona hizi. Ukiwa nato tutoto nyumbani kama tutano hivi, ukitutuma mtoni tutakimbia haraka, ukituma kuni tunakimbia haraka, popote unapomtuma vina miguu miepesi kukimbia, tena ni viaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tofauti tulizonazo linaleta hitaji la ushirika. Ngoja mimi nikwambie kwa nini kila tunapoishi sekunde, dakika, saa, siku tunajikuta tunahitaji ushirika. Chochote tunachokifanya tunahitaji ushirika. Tunahitaji watu wa karibu. Mimi siwezi kukaa peke yangu. Zamani nilipokuwa bachelor nilikuwa naweza kukaa peke yangu. Nikipika ubwabwa jioni na maharage pengine na nyama, nakula kidogo na sasa. Sahani niliyolia chakula cha usiku naitumbukiza kwenye beseni, naweka maji. Ya asubuhi nikinywa chai najaza hapo. Ya wiki nyingine hivyo hivyo. Nikipata muda siku ya Jumamosi najifungia ndani kuosha vyombo. Nguo nikivaa natumbukiza kwenye ndoo, naweka sabuni ya Omo, naloweka mpaka zinatoa uvundo, ninafulia ndani ili watu wasinione na fua. Baadaye natoka na taulo naanika pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya upweke ni kero, ni bugudha, ni shida, si ni kweli? Sisi wanaume tunawataka watu hawa. Ukisikia mahali pana mwanamke ujue mwanamume amepona, si ni kweli? Palipo na mwanamke pana nini? Shughuli zote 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 za usafi, za kujali, za kukirimu, hospitali zote zinatolewa na wakina mama, si ni kweli? Mahali alipo mama, mwanamke hata kama ni kadogo hivi, mwanaume kapona, unamkuta amenyoosha mikono zezeta, amekaa hapo. Mlemavu. Wanaume tumekuwa walemavu, si ni kweli? Lakini zile tofauti tulizonazo zinaleta hitaji la ushirika. Na kila mtu alipo anamhitaji mwenzake. Mwambie jirani yako, ninakuhitaji sana mpendwa. Mwambie nakuhitaji sana. Rudia tena mwambie, hata we mtoto mwambie mwenzio, nakuhitaji sana.
Kweli tunahitajiana, si ni kweli? Aha. Angalia pale kuna nini? Yale manini? Yale pale yamewekwa juu, yanaitwaje? Mato? Kumbe muoni. Yale manini? Aha. Simuona yalivyokaa? Hakuna tofali linaloweza kuondoka hapo mpaka ligongwe. Lifanyweje? Likigongwa ndio linakubali kutoka. Alitoki mpaka ligongwe, si ni kweli? Baadaye tutaweka vyuma, tutaweka zege, yanashikana, jengo lote linafanyaje? Wanadamu wanashindwa na matofali. Tena Wakristo waliookoka wanashindwa na nini? Yakiwekwa hapo yanakaa kabisa, yanatii mpaka mtu aje ayatoa aliyeyaweka. Sisi kinachotutoa toaga ni nini? Pamebomoka. Juzi tuliomba, kama maisha yako yamebomoka, kubali Mungu ayajenge na wewe uhusike kwenye kujengwa. Watu wengi hamji kwenye maombi ya Alhamisi. Mmeshakuwa washirika wa Jumapili. Sisi hatuna washirika humu. Washirika wa Jumapili, ndugu, huwezi kukua kiroho hata siku moja. Kwa wiki moja, toa hata siku moja, njoo kwenye mafundisho ya Alhamisi hapa, mafundisho ya Ijumaa hapa, uweze kujengwa. Kukua kiroho kunahitaji utii wako. Kupata nguvu ya umoja ili uweze kuwa na takwa la ushirika na mahusiano, ni lazima uwe mtii, wapendwa. Amen. Kila unachokifanya ni kwa ajili ya wengine. Hata hapo unavyoniona nimevaa tai, shati zuri, kiatu kizuri, nina saa nzuri, nimenyoa vizuri, na koti nzuri, suruali nzuri, ni kwa ajili yenu. Sasa hapa mimi ningekuja nimevaa kanda mbili na bukta, mseme ukweli, mungenifurahia? Mungesema leo baba. Kuna siku nilivaaga modo, mnakumbuka? Tena jana nilitaka kuwaza niivae hapa, nikasema hawa watoto wataanza kunishangaa, maana nimenenepa sana, miguu itakuwa ime. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikivaa ni kwa ajili yako, na wewe umevaa kwa ajili ya huyo jirani yako. Mwambie nimevaa kwa ajili yako, eh? Unanionaje? Nimetoka niko sawa? Kumbe amependeza, si ndio? Mwambie amependeza sasa, mwambie umependeza. Ila watoto wana wivu sana nyie, hamjapendeza. Mwambie jirani yako umependeza. Aha, sawa. Sasa mama hana wa kumwambia. Mwambie hata huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa ni kwa ajili ya watu. Kwa nini? Ili watu wanapokuona wafurahie uwepo wako. Kama wewe hujavaa kwa ajili ya wengine, nenda kachukue viatu, vaa suti, jifunike blanketi. Nani kichaa? Unaweza ukamuita yule anayetembea barabarani kichaa kwa sababu yuko uchi, kumbe wewe uliyevaa suti umejifunika blanketi, wewe uko uchi. Ni kweli eti? Kwa hivyo kadiri tunavyoishi hapa tunategemeana, na ndio maana tunawaona watu wote ni wa baraka, watu wa manufaa kwa ajili yetu. Tunapovaa tunavaa kwa ajili ya wengine. Hata kula ukila ni kwa ajili ya wengine, na usipokula watakulazimisha ufanyeje? Ule. Wewe weka mgomo kwamba mimi sili, uone kama polisi hawajaja nyumbani kwako, na watakupeleka hospitali kwa lazima wakutie na maji drip wakujaze ili ushibe. Umeona eh? Kwa hivyo uwepo wako ni wa muhimu sana na ni wa manufaa sana kwenye maisha yetu. Kanisa la Mungu limetengenezwa kwa umoja. Kwa nini? Kwa umoja. Hata taifa la Tanzania, sikiliza wimbo wa taifa. Mungu ibariki Tanzania, wabariki wote, viongozi wote na watu wote. Sijui heshima, umoja na amani ndio nguvu. Aha, kumbe umoja unazaa nguvu, na hiyo nguvu inaleta takwa la ushirika, na huo ushirika unajenga mahusiano mpaka jamii ya mtu mmoja mmoja, wawili, kwenda mpaka taifa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, kama wewe upo kwa ajili yako, umefungua duka kutoa huduma. Duka sio biashara, duka sio, ni huduma. Kazi yoyote unayoifanya ni huduma. Huo mwili wako huduma, si ni kweli? Wanaofagia humu ni nani? Si tunakuta pamefagiliwa hapa. Wengine hawajawahi hata kufagia kanisa, hawajawahi hata kupanga viti, hawajui. Mtu mmoja amenishangaza, aliacha kusali hapa, alikuwa kiongozi, lakini usiku saa 11 akanipigia simu, saa 12 sijui saa ngapi, kanipigia simu, amemuona mtu anatokea hivi amebeba kiti. Mara moja akatuma message na mimi nikafungua. Anasema hivi, nimeona mtu amebeba viti kama viwili au kimoja, inawezekana vimeibiwa kanisani. Nikampigia, hebu nieleze vizuri. Baadaye nikawapigia hapa waliokuwa nalinda, wakasema mbona nyumba imefungwa hii, viti kapata wapi? Fikiria mtu alishaacha, lakini wakati anapita na bodaboda aliguswa kuona viti vinatoka hapa, kumbe vilikuwa sio vya kwetu, alikuwa anaelekea huku, yeye akajua vimetolewa. Aha, hayuko hapa, lakini moyo, nafsi yake imemwambia viti vya kanisa vimeibiwa, na yeye aliwahi kuchangia, hata ujenzi alichangia. Kwa hiyo moyo wake bado uko hapa, ingawa hayupo, ila moyo wake uko bado anazugazuga tu, atarudi. Ameguswa moyoni kwamba tumeibiwa. Anasema tumeibiwa, hayupo, lakini ameona tunafanyaje. Kwa hivyo kila mwanadamu aliyeko chini ya jua ni mtu wa manufaa kwa mtu mwingine. Wewe ni faida kwa watu wengine, haupo kwa ajili yako, ingawa tuna ubinafsi kwa sehemu fulani, lakini nataka nikuambie, Mungu ametuumba kwa ushirika. Mungu ametuumba kwa mahusiano. Mungu ametuumba kwa ajili ya umoja, na umoja huu unaweza ukazaa vitu vikubwa. Wachina wanajivunia nguvu ya umoja wa taifa lao. Wamezaana kuliko mataifa yote. Soko la ndani la viwanda vyao wanatosheleza wao, huku wananunua labda vyakula ambavyo hawalimi kwao, lakini ukija kuangalia habari za mashine, magari, madege, matreni, manini, walishajitosheleza na wana soko la kuwauzia wenzao. Ziada ndio wanaleta huku Afrika, na ndio maana utakuta kuna jumuiya ya Umoja wa Ulaya, sijui jumuiya ya Umoja wa Karibiani, kuna COMESA hapa Afrika, kuna East Africa na kadhalika. Vyote hivi ni katika kukusanya nguvu ya pamoja, kupata soko la pamoja, ili waweze kutoshelezeana mahitaji yao ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa ajili yako wewe, lima, chukua mpunga, weka ndani, watakuja panya wataula. Lima mahindi, weka store, watakuja wale bungua wale wanaingia mpaka chini huko wanatafuna, unakuta unga. Si umelima kwa ajili yako? Vile ulivyo navyo au Mungu amekubariki kwavyo ni kwa ajili ya watu. Ehe. Haya, una ujuzi, utaki kutumia watu wengine, kuwafundisha wengine. Unasema mimi ujuzi wa kwangu sihitaji kuwafundisha wengine, basi kwa ajili yangu ili nitajirike mwenyewe. Huwezi kutajirika kama hakuna watu wanaonunua ujuzi wako. Na kama huwauzii watu ujuzi wako, wewe hauna maana. Lakini utakuwa wa maana kama unatoa vitu ulivyo navyo. Neno la Mungu linasema wapeni watu vitu, mtapewa kwa kujaa na kushindiliwa hata kumwagika. Wanaotoa vile walivyopewa na Mungu, basi Mungu huwa anawajaza mpaka vinashindiliwa, vinamwagika. Lakini wewe mchoyo. Nilipokuwa nimeketi pale, sauti ikaniambia hivi, mkiona mtu ananenepa, huyo karidhika. Yaani huyo sio mchoyo. Lakini Slim fit. Wachoyo. Angalia watu wembamba walivyo wachoyo. Ni kweli sio kweli? Sasa muanze kunenepa. Na nimesema hivi, maskini huwa anenepi. Yeye kazi yake amejaa manunguniko huku ndani. Hivi na mimi kweli huyu anani, ndio maana wachawi wengi ni maskini. Leo uanze kunenepa, mwambie mimi nataka niwande nistawi. Watu waanze kutoa kwangu mimi niwape. Yaani uwe ai, hamtaki kusikia eh? Mnanisikia mwe? Muanze kufanyaje? Heri kutoa kuliko kupokea. Hilo ni takwa la umoja. Umoja una nguvu wapendwa. Angalia wanawake ambao sisi tumeoa. Wananenepaka kwa sababu tunawalisha, tunawapa. Angalia mwanaume ambaye mke wake hampi hela. Ameshazeeka, kachoka. Vinguo anavaa vilivyo nyamba nyamba nyambanyuka nyambanyuka. Kanda mbili za Kichina. Sasa ngoja niwaambie, kuna maajabu yanakuja kutokea. Hapa kuna mafundi siwataji, wamo humu, wana kiwanda chao. Wanatengeneza viatu kama kutoka Ulaya hapa. Hey, bebeshi. Hey. Muvae mpendeze. Leo unatinga hii, unatinga hii, kesho hii. Unasema sasa mimi, ukikaa kusema mimi sina pesa, mpendwa, hazitakuja. Tumia pesa ikuzoee. Sasa kama hujui kutumia pesa itakuja. Na Mungu hawezi kukupa fedha kama hujui kuitumia. Ngoja niseme na wababa. Wababa mkitoka hapa kama una hela, kanunue soksi yako, kitambaa kizuri, shati ya Jumapili nzuri. Nitaangalia waliovaa nguo mpya. Mjipende, msiishie kula mahindi. Utakuta wanaokula mahindi barabarani ni wakina baba. Unakuta nipe hindi moja na maji. Unamtafutia nani hiyo pesa? Kula ujipende. Mimi mpendwa, yani asubuhi nataka nile kasosi, kanyama kame, kachai kidogo. Ujipende. Ndio umoja. Sasa mwili huu unatakiwa na wenyewe ujengeke, na wenzako pia. Ukijua kula utawafundisha na wenzako kula vizuri, watakuwa na afya nzuri, hata kazi watafanya vizuri. Ukiwa na njaa hapa hapafanyi kazi. Nani aliyelala njaa? Alafu mwambie nenda kaniletee kikombe, anakuja na sufuria. Maana hapa hapasomi, hapana mawasiliano. Yaani huku kama hakuko vizuri na huku kunafanyaje? Kuna danja. Sasa ukila vizuri, ukaamka asubuhi ukafanya mazoezi. Ngoja nikupe sasa kitu kimoja. Sasa hivi kama mna bahati, kuna kabaridi kale ka asubuhi. Si umeamka umechoka. Toka asubuhi umevaa singlet nje, zunguka ukiwa na singlet hata na taulo. Tayari umepata wanaita thermotherapy. Unasikia viungo vyote vimerudi. Haleluya, umepona. Uhitaji hapa kuja kuombea kwa sababu umeamka mgongo unauma. Amka asubuhi, usikimbilie kuoga. Fanya mazoezi. Toa. Ulilala na sweta sijui nini, toa sweta. Kaa na singlet, tembea nje kidogo. Kwa jina la Yesu, haleluya. Kumekucha vizuri na kajua. Haleluya. Yaani akili yako ikitoka kwenye mazingira ya kitanda, mawasiliano ya kichwa na mawasiliano ya mwili inakaa. Umeelewa hiyo dawa? Sasa hiyo sihitaji malipo, utanitumia M-Pesa, sawa sawa. Nitaje namba yangu. Magonjwa mengine ni hapana ushirikiano. Hapana nini? Na ukitaka kufanikiwa humu, shirikiana na wenzako humu. Hawa ni fursa, hawa unaowaona. Wanajua masoko ya vitu vyako yalipo. Wanajua mahindi ya bei rahisi yalipo. Wanajua vitu vizuri vili. Shirikiana na wenza. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wako ni kwa ajili ya watu. Ukiona Mungu amekuweka mpaka leo, Usije ukafikiri kwa sababu unakula vizuri. Usije ukafikiri kwa sababu una pesa. Hapana. Usije ukafikiri kwa sababu una kazi. No, ni kwa ajili ya watu wengine. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako leo hapa, kwa ajili yangu mimi. Sasa kama nyie msinge kuwepo, ningekuwa na manjonjo haya natoa matirio. Ningemhubiri viti, ningehubiri viti kweli au mamiti haya? Sina wahubiri ninyi kwa sababu mmekuja ili niwaone, nikifurahi napata vitu vya kuwapa, si ni kweli? Uhai wangu ni kwa ajili yako. Sema uhai wenu kwa ajili yangu. Na mimi nafurahi ninapowaona mnaendelea kuishi. Na siwaombei mfe kama wale wachungaji wanaowaombea mfe. Ukiona mchungaji anakazia watu wafunge, anataka wapunguze umri wa kuishi, wafe mapema, ndio maana yake. Mnabisha au mambishi? Sasa ngoja nimpe mtu experiment. Nani anataka kufunga? Usiogope kusema ukweli. Anayetaka kufunga, nitakupa kanuni za kufunga. Anayetaka kufunga ajaribu. Sumu haionjwi. Sumu inaonjwa. Ngoja mimi nikwambie. Unapofast, unapofunga, nikwambie, wengi hamjui hata kufunga maana yake nini. Wanasema hivi, unapofunga unataka mawasiliano na Mungu au mahusiano mazuri na Mungu. Unapofast, unapofunga, unaua mwili. Sumu zote zilizoko mwilini hazitoki. Umenielewa? Sumu zote zilizoko mwilini hazitoki. Hutakwenda kushii wala kupuu, vyote vinabaki mwilini. Choo inakuwa ngumu, kukojoa nako kunakuwa, sukari, chumvi vinabaki, kwa sababu hunywi maji kufanya rehydration, ulainishi chakula taka, vinabaki vyote mwilini. Utakuta wafungaji wengi wanatoa harufu kwenye mwili. Ukiona unaanza kutoa harufu, maana yake sumu haijatoka. Wapi? Mwilini. Hebu mnuse jirani yako. Atakupiga makofi misimu. Ngoja nikwambie. Fasting, wenzetu hawanyimi mwili chakula. Wanapata chakula kilaini kabla hajafunga, anapata pudding, huku kwa kwetu Moshi tunaita mtori, uji laini wenye mafuta na nini. Anakula matunda asubuhi. Mchana hali kitu, anaweza kupata juisi kidogo ili mwili usiendelee kupata madhara zaidi. Na haja kubwa ataenda na haja ndogo ataenda. Mswahili akiambiwa kufunga, jana alilala amekula ugali wa muhogo kwa mlenda na maharage yaliyochacha. Akibahatisha anakula dagaa. Na dagaa hao hawana mafuta na michanga imejaa humo ndani. Hapo anaenda anafunga, tumbo linafunga, baadaye ndio anakuja hapa kuomba, baba niombee, tumbo siendi haja na miezi. Sasa umejaza mchanga tumboni, nani alikwambia ule mchanga? Wewe umekuwa jongoo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni kitu cha kuwaongezea tu, wala sio ujumbe wangu. Haleluya. Nyie mnaotaka kufunga, fungeni. Mtakufa haraka. Mimi nilifunga. Ngoja nikuhesabie. Tulianza kufunga mwaka 95, ile dini ya kufunga funga. Wa TAG wanayo sana, wa EAGT wanayo sana, wa Free Pentecost wanayo sana, wa Katoliki wanayo. Wakatoliki wao na mafungo ya siku 40. Wanasali novena siku 40. Angalia misiba huko kwenye makanisa haishi. Wachungaji ni kukusanya hela za sadaka za kuzika na nini na nini. Mungu atusaidie. Sisi hatutaki kuzika watu. Tunataka watu waishi, tufurahie uwepo wao. Uwepo.
Dunia hii, kwa mfano Tanzania, tuna sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa nini wanataka kufanya sensa? Wajue idadi ya maongezeko ya Watanzania, watoto, watu wazima na vijana, ili wanapotengeneza bajeti waone ni jinsi gani mahitaji ya watu yatakavyoweza kutatulika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Tanzania tunaweza tukajikuta tumeshafika milioni 70. Unajua watu wengi wameacha kufa. Mnajua Watanzania wamepunguza kufa. Zamani kulikuwepo na ukimwi unapwaga. Inakuja kifaduro inapwaga. Ilikuwa ile ya kuharisha ilikuwa inahitaji kipindu, unapinduliwa. Unalazwa kwenye kitanda chenye chaga ambazo hazina godoro, wanaweka na ndoo. Unapuu chokaa. Baadaye wanaenda wanakuzika kwenye mifuko. Corona imeisha. Na sisi humu hatukufunga corona. Tuliambia corona ibaki huko huko China. Basi ikabaki na kweli ilitii. Na kwa kuwa Tanzania tunaanza kuwa super power, tunapata watu labda milioni 70 au 100. Na kuambia East Africa wataogopa, wanajua Watanzania wamefika milioni 100. Jeshi letu likiwa na wanajeshi labda milioni 2. Hilo jeshi la kutisha. Kati ya watu milioni 100 mna wanajeshi milioni 5. Sawa sawa. Mkiingia vitani mpaka uje uwamalize hao milioni 5 ni kazi, ni kweli eti? Mungu anataka umoja unaozaa wingi. Ndio maana ya takwa la ushirika na mahusiano. Kadiri mnavyoishi vizuri na mume wako na mke wako ndivyo mtakavyozaa sana. Kadiri mtakavyozaa sana ndivyo Mungu atakavyoleta maongezeko kwenu. Na huko kwenu kutakuwepo na uzalishaji. Maana huwezi kuunda vitu ukawa na viwanda kwa sababu hakuna hitaji la watu. Mahali palipo na watu, Mungu huweza kuweka watu akili humu ili wazalishe vitu kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Ukiwa peke yako utalala njaa, utakula muogo, utaishia mahindi kwa sababu uko peke yako na akili yako itadumaa. Lakini ukiwa na watu nyumbani utatoka kwenda kutafuta mzigo, alafu narudi nyumbani ukiwa na mzigo na watoto wanakupokea ukiwa na mzigo. Aya ya ya ya. Heshima ya mwanaume ni uwezo wa kulisha familia yake. Ndio umoja huo. Haleluya. Ndio nimewambia wa baba leo. Tena kama hujala mshikaki siku nyingi leo, toka nenda kajinunulie kama mshikaki, hata usiende na mama leo. Umeshakula mshikaki wewe siku nyingi? Unakula ugali wa nyumbani. Kuna wengine kazini labda anakaa Buzwagi. Anatoka Buzwagi anakuja kula ugali shunu. Kwa nini usiende hoteli pale ukanunua ukala ukarudi kazini? Huo si ubaili usiokuwa na maana. Hakuna ushirikiano huku na huku. Mmenielewa? Ngoja basi niende. Uhai wako ni kwa ajili ya watu wengine. Utajikuta unalazimika kujenga nyumba. Nyumba hiyo sio yako. Nyumba ni ya kwako, ya watu? Ni ya watu, ya kwako. Ndio maana unajenga nyumba, unaweka na chumba cha maana yake nini? Unahitaji wengine waje. Nyumba isiyokuwa na mgeni ni pagara. Ni nini? Unajenga kanisa kama hili, yani mimi ningekuwa na maono madogo ningesema tujenge tu haka ka watu 100. Wangekuja 100. Mimi niliwahi kujenga kanisa la watu 60. Walibaki 60 bila kuongezeka. Wakisafiri 10, viti 10 vinabaki. Aha. Nikasema kumbe hapa bado hapana ushirikiano. Inabidi sasa nikija kujenga kanisa nijenge kanisa angalau la watu 3000. Ehe. Na Mungu anaona nafasi. Yaani mkishatimia 3000 mkajaa hapa, nani inakata? Ile bomba lilikuwa linaleta huku linafanyaje? Linakata. Ukitaka kufanya vitu, fanya vitu vikubwa. Fanya vitu vikubwa kulingana na mawazo mapana ulio nayo. Umenielewa? Ukiwa peke yako mwili wako utasinyaa. Wangapi wanakaa peke yao?
Yaani una mume, una mke, nyosha mkono. Sipiliani. Nyosha tu mikono nitao waombea. Aha. Aha. We mke wako ameenda wapi? Yupo we, shusha mkono. We. Unataka kumuondoa tukupe mke mwingine au? Nasema wanaokaa peke yao wanyoshe mikono. Peke yao. Pweke, una mtoto, una nani? Haya, Bwana Yesu waone hii mikono. Kukaa peke yao, baridi hii. Tayari wameshapata wenzi wao. Sema amina. Heri wawili kuliko mmoja, akianguka mmoja atamuinua. Na ulituchagua au ulinichagua tangu zamani, maana sikukuchagua wewe, bali ni wewe uliyenichagua mimi na ukaniweka ili niende nikazae matunda, na matunda yangu ni kuwa na umoja, ushirika na mahusiano na watu, ili niweze kuwa na maongezeko kwenye maisha yangu. Maongezeko hayawezi kuja kama ninawabagua watu, ninawatenga watu, ninafarakana na watu, ninagombana na watu. Roho ya faraka kwenye maisha yangu iondoke. Roho ya magomvi iondoke. Roho ya kukosa uaminifu iondoke. Roho ya ubinafsi iondoke. Roho ya kuwasema sema na kuwasengenya wenzangu iondoke. Kwa jina la Yesu Kristo, nipe roho ya umoja, nipe roho ya ushirika, nipe roho ya mahusiano, nipe upendo wa kuwabeba wengine ili niweze kuwa na ustawi. Na leo ninaomba Baba, uweke maji ndani yangu na uweke ubichi ubichi, utomvu, mafuta na unono kwenye maisha yangu. Hali ya kunyauka, ukavu, ukame iondoke, uchache, ujangwa viondoke. Mimi niwe kwenye sehemu yenye ustawi palipo na uhai, maana ninaposhirikiana na wengine tayari ninapata uhai. Pokea uzima kwa jina la Yesu.